Marekani. Unaona? Kule Marekani standard of living iko yani kubwa sana ukicompare hapa Bongo. Ni uzalendo. Yeah, uzalendo kwa sababu unatoka Marekani. Unajua Marekani ukienda, kitu ambacho kiko kikubwa zaidi tofauti na hapa Bongo ni rent. Unajua rent? Rent, sometimes chakula, vitu vingi kwa comparison na hapa Bongo iko different, yani the different, yani utofauti sana. Umeelewa? Marekani yani ni sehemu ambayo maisha yake ni yako yana high expensive, lakini kingine Marekani kama ukiituma upatikanaji wa hela ni uko mrahisi sana ukicompare hapa Bongo. Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo yani unajua kilichonirudisha kule Marekani kuja hapa Bongo, umeelewa? Yani ni uzalendo na familia. Unajua mimi familia yangu imepitia katika shida kubwa sana, umeelewa? Lakini kuna vitu hapo ukipata nafasi utanihoji zaidi, nitawapa story moja kubwa sana.
Ambayo ni ya
Yani nilipotoka Marekani mpaka nakuja Bongo, sababu gani zilizotoa Marekani mpaka nakuja?
Na umesema kwamba kule kupambana na kufanikiwa kimaisha.
Yeah.
Yes, tufahamu sababu ya wewe kurudi.
Sababu ya kurudi, sababu ya kifamilia. Unajua wanakwambia hivi, hakuna kitu ambacho kikubwa kama uhai. Unaelewa?
Ndio.
Yaani uhai wa mtu ni zaidi ya kilomita 100 ambazo zina bilioni 100, sababu uhai wa mtu haurudi, lakini kilomita 100 zinaweza zikarudi kwa namna yoyote. So ni utu. Mimi nathamini sana katika utu kuliko hela, sababu katika maisha kuna aina nyingi za utajiri. Moja ya vitu vya utajiri kuna community wealth, kuna physical wealth, umeelewa? Kuna money earth wealth, so earth ni afya, sorry. Kuna community wealth, kuna community wealth, kuna physical wealth, kuna money wealth, umeelewa? Kuna aina nyingi za utajiri. Kuna yani sisi maskini tunaweza kufikiri kwamba utajiri ni pesa. Hapana. Hii kuna utajiri wa furaha, kuna utajiri wa network, yani unajuana na watu gani, yani una utajiri wa kujuana na watu. Yani kwa mfano kama wewe ukifanya ukizingua sasa hivi unampigia nani akusaidie?
Yeah, okay.
Umeelewa? Huo ni utajiri.
Connection.
Connection utajiri. Umeelewa?
Na utakuta mtu yani, sorry, utakuta mtu labda mtaani tu ni wa kawaida, lakini ana connection kibao.
Na Connection inajengwa. Connection kama uyoga, connection kama mbegu unavyopanda. Na connection ni imani kwamba unafanya vitu kupanda connection vikakua. Umeelewa? Hivyo vitu vina connection inakuwa. Unaweza kuwa na connection na mtu mmoja, baadaye ukawa na connection na watu 100 moja hivyo yani. Na connection inatengenezwa na mazingira, tabia yako, connection the way watu wanavyokuamini. Ukiwekeza kwenye imani na uaminifu na kuwajua watu, connection yako inakuwa kubwa sana. Niambie, yani hiyo siri. Watu wengi wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kuna katika maisha kitu kizuri kama uaminifu. Uwe mlevi, uwe unakula madawa ya kulevya, uwe nani, ukiwa mwaminifu, very big connection. Hata mtu akikupa bilioni 10 haina thamani. Thamani ni uaminifu. Sababu ukipata mtu ambaye anakupa bilioni 1, umepata very big connection. Ukaifanyia kitu ile bilioni 1, maanake hata next time hata kuamini kwa bilioni 1 uta grow. So kama mpumbavu unaweza kuamini kwa bilioni 1 umepewa ukimbie nayo. No, that is not about worth. Una worth ya wizi, na ukiwa huaminiki, ina maana hauna mindset nzuri na hauna utajiri katika akili yako. Hivyo.
Okay. Sawa. Kwa hiyo nataka kutuambia nini ambacho unasema kwamba ni familia na nini.
Nini ambacho kilitokea sana sana kikakupelekea uweze kurudi?
Kilichotokea ni kwamba mimi mzee wangu alikuwa anaumwa sana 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 sana, alikuwa anaumwa ingawa mpaka sasa hivi tuna safa. Unajua mzee wangu alikuwa ni mtu mkubwa sana, alishafundisha baadhi ya viongozi wakubwa sana.
Viongozi kwa maana viongozi.
Alisha kumfundisha Humphrey Polepole, na amefundisha baadhi ya wabunge, mawaziri, alishafanya kazi na baadhi ya mabunge na waziri kipindi hicho hawakufikia hizo level. Umeelewa? So
Alikuwa katika engo ipi? Unasema kufundisha, alikuwa ni mwalimu?
alikuwa mwalimu, lakini kipindi kile alikuwa ni mwalimu ambaye tunaweza kusema daa nzima alikuwa anatamba na alikuwa anajua sana hesabu.
Okay.
Kwa hiyo sitaki niseme hivyo ili nitafute kitu fulani, hapana, sababu umeniuliza, lakini
Sorry, kuna kitu gani ambacho labda ukizungumza mtu direct atakielewa kwamba okay, kweli huyu fulani hili jina nishakulisikia, ama aina hii ya vitu fulani nishakuviona ama kuvisikia, ama na mimi pia nishaku kujoin katika labda namna ya kuweza kupata elimu zaidi kupitia vitu fulani.
Yeah, mi mzee wangu alikuwa anaitwa Lindugani Iyala Mlilile, na kipindi kile wewe najua ni mtoto wa 2000, lakini kwa watu ambao wa kipindi kile wanaelewa, kulikuwa kuna watu wanatamba kama wakina Ideni, wakina Mbuga walikuwa wanafundisha biology, wakina Ideni walikuwa wanafundisha hesabu, wakina Mtiga sijui wakina nani, wakina Mudi walikuwa wanafundisha physics, umeelewa? Na mzee wangu alikuwa ni mmoja wa watu ambao wanatamba kipindi kile, miezi hiyo. Unajua kadri siku zinavyozidi kwenda maisha yanabadilika. Lakini of course kama niseme nilisi akili zake, nikawa na akili sana. Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu mpaka nikafika chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Okay.
Alipata matatizo, aliparalyze, yani aliparalyze.
Nice, pole sana.
Ya, asante. Lakini baada ya kuparalyze pale, mzee akawa hata hawezi kuongea. Kwa hiyo kipindi hicho mimi harakati harakati zangu nikawa yani kielimu nini, nikaenda huko chuo kikuu, yani nikaenda Marekani. Nikaenda Marekani kwa sababu nilikuwa nampenda sana mzee wangu, ilibidi nirudi. Umeona? Ilibidi nirudi kwa sababu nilipata matatizo ya ugonjwa kama huo. Alafu bi mkubwa wangu mimi sio kwamba ni mtu ana elimu, kawaida sana. Kwa hiyo ilibidi nirudi, lakini katika kurudi kuna scenario zikatokea, nikashindikana nisirejee tena. Kwa hiyo nikawa na maisha magumu sana. Ya, nikawa natafuta marafiki ambao walikuwa wananijua, wakawa yani wananisaidia, yani ile yani sijui nisemeje, yani sawa, I don't want to talk about that, but yani I respect the way they help me because mimi sipendagi kumlaumu mtu, unaelewa, na wala sipendagi kumuongelea mtu kwa in negative, lakini kibinadamu, yani unajua binadamu wanatofautiana, yani unaweza kusema kama that's it, yani that help is not enough for me, unajua, but somebody who help you can claim that it's enough for you, unajua, because the way you are, the way he see or she see you are, it's okay.
Ndio.
I don't want to blame and I don't want to mention them. So but for me I see it's not help for me, yani kwa maana kwamba mimi nilichoona kwamba yani mimi yani haikunitosheleza ukikompea umetoka nje, yani unapata hela nyingi. Nikaamua yani nikawa sina nini ile, sina amani na kazi, nikaamua kuacha zile kazi, unajua, kama kuacha kabisa hiyo kazi. Lakini wakawa wanasema wewe unapata hiki, kuna wenzako unasoma kama wewe.
Wanapata yani kidogo zaidi ya hiki, lakini nikasema I don't want to blame, yani sihitaji yani kuwaraumu wao. They play part according to their ability. They know and they see that they can help me. So nikashukuru, nikasema fresh, lakini until now yani lazima naanza kujitafuta, umeelewa? Kujitafuta, lakini nia kubwa ni kumsaidia mzee, na iko kitu ambacho nimeachiwa katika familia, na ndio maana hata nikashindwa kufight nirudi kule nilikotoka. Kwa sababu gani? Niko kiutu, siko kwa sababu ya kibenefit ya kihela.
Na labda katika familia mko wangapi?
Unaona? Kama wanne. Three boys, one girl.
Au vipi wao wanasimama vipi katika upande wa familia? Labda ungebaki kule unatafuta huku naacha maamuzi.
Ya katika familia, katika hao wanne wawili ni wanafunzi wanasoma until now, yani wanasoma. Lakini kuna bro wangu mmoja ambaye hayuko katika ramani, unaona, kusimamia wajibu wake as a firstborn, and I don't want to blame him because I know what the journey, unaona, his journey, yani naelewa kwamba safari yake, sihitaji kumlaumu mazingira aliyoishi, maisha aliyokuwa nayo. Hiyo unajua kuna kitu alisema Mama Samia, akasema chizi akiwa sio nyumbani kwako unaweza ukamuona chizi. Chizi akiwa nyumbani kwako you're very, sisemi kwamba bro wangu ni chizi, no. Nasema kwamba matatizo akikuta nyumbani kwako unaumia sana, lakini matatizo akikuta mtu mwingine anaweza kusema akatoa ufafanuzi, why this and this why. Yeah. So iko hivyo.
Kwa mpaka sasa mzee anapitia katika changamoto.
Yeah, anapitia changamoto sasa hivi, very bad condition, lakini niweze kusema changamoto kila mtu ana changamoto zake. Changamoto zako pende kumpa mtu mwingine azibebe. Changamoto zako pigana wewe mwenyewe. Yeah.
Umesema mzee alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango mkubwa sana katika taifa. Ikiwa na maana kwamba umeweza kuzungumza baadhi ya viongozi ambao sasa pia kuna baadhi ya watu wakubwa ambao kwa namna nyingine pia katika mikono ya wako. Kutokana na maradhi yake, kuna mchango wowote ambao ushawahi kutokea nje, ikiwa na maana kwamba nje ya familia, yaani wale watu ambao kwa sasa wana nafasi nzuri pengine hata kuweza kumsaidia, kuna namna yote ambayo ameweza kupata mchango kutoka kwa watu hao?
Yeah, yaani mchango wa kuweza kutokea kwa sababu gani? Imaanishi kwamba alikuwa icon kwamba asaidiwe. Umeelewa? Sababu hata yeye mwenyewe unapofanya kitu ufanye kwa sababu usaidiwe na watu. Unafanya, kila mtu ambaye anafanya kitu asaidie watu. Umeelewa? Yeye alifanya kusaidia watu, hata hao waliosaidia wamesaidia wengine.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo haimaanishi kwamba yeye ame contribute mchango na yeye yani asaidie mchango, hapana, haiko hivyo.
Asubirie
Na principle ya dunia, na niwaambie Watanzania, principle ya dunia haiko hivyo.
Mm.
Swala ni kwamba mtu anapokuwa icon atafuatiliwa, haina maana kwamba yeye asaidiwe kila kitu, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mtu ambaye anatakiwa kumsaidia ni mtoto wake ambaye anaweza kumwangalia.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu gani?
Mm.
Na kumotivate watu wengine kwamba kuna watu wana shida na yani kusaidia sio lazima, ni wajibu, yani ni unavyojisikia yani.
Mhm. Mhm. Mm. Ni moyo, kutoa ni moyo.
Na sio kwamba mzee wangu ana shida kuliko watu wengine wote Tanzania, na sisemi ana shida kwa sababu kuna watu ambao wanamsimamia, ila nachotaka kusema ni kwamba kuna watu ambao yatima hata mlo mmoja wali hawaujui.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Wahi kwamba yeye anakula, kusema kwamba ana shida sana.
Sawa, kimatibabu it's okay, unajua ile lakini swala ni kwamba ni mtu ambaye labda anatakiwa atambulike kwamba alikuwa ni mtu ambaye alitoa mchango mkubwa sana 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 katika nchi hii. Amesaidia viongozi wengi. Kuna hata kama nimemtaja kiongozi baadhi, lakini viongozi wengi tu amewasaidia. Nini kingine nilitaka kusema ni kwamba hata kufanya interview sio kuomba huruma.
Sawa sawa.
Hakuna kitu kibaya kama kuomba huruma. Umeelewa? Issue ni kwamba tunatakiwa tujitambue sisi kama vijana, wajibu wetu. I think mimi nimeplay part kubwa sana mpaka kuna vitu vimenitokea sana mpaka mama analaumu sana, lakini ni wajibu wetu sisi kama vijana na wajibu wetu kielimu kujua kwamba tunafanya nini katika hii ya hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nini ambacho tukifanya kuweza kukiendeleza kwa kile ambacho mzee amekiacha pale ambapo alipata matatizo?
Yeah, yani before ambacho naweza nikasema vijana wengi wakiendeleza ni kitu ambacho consistency. Kuna kitu kinaitwa consistency. Yani unajua nikwambie kitu kimoja. Kuna mwandishi mmoja alishawahi kusema yani hakuna, yani kuna biashara sahihi kwa mtu sahihi. Yani kwa mfano mimi naweza nikwambia hivi, mimi nataka bwana, mimi nataka kuuza machungwa, lakini wewe hukuwaza machungwa, utani discourage. Lakini kutana na muuza machungwa mwenzangu ataniambia that is good business kwa sababu inalipa. Umeelewa? Kwa kuna biashara sahihi kwa mtu sahihi, hakuna biashara sahihi kwa mtu sio sahihi. Na ndio maana hata kama ukipata wazo, sio kila mtu unaweza kumshirikisha.
Yaani kweli.
Umeelewa? Kwa sababu unaweza wewe ukawa na wazo la kuuza machungwa, ukipata mtu ambaye sio muuza machungwa atakudiscourage kwamba hiyo sio biashara sahihi. Kwa hiyo hiyo moja mbili ambacho naweza kuambia kwa vijana wenzangu, fanya kazi kwa bidii na tuwe na consistency. Unajua kitu kinaitwa consistency, mwendelezo. Sio umefanya leo, kesho unaacha, umefanya mwezi huu, mwezi ujao unaacha, hutopokea matokeo. Fanya miaka miwili mitatu, matokeo yatakuwepo na utajua advantage ya hicho kitu unachofanya. Umeona? Hivyo. Umeona?
Okay. Nataka tuzungumzie Sibamase pale.